Ilikuwa ni muda saa 8, ambayo muda saa 8 kabla ya saa 8 ilikuwa ni muda saa 2. Ambaye niliongea na babangu akasema yuko mianzini.
Mshikie.
Anapeleka mzigo Kia, anapeleka mzigo Kia. Ilipofika saa 8 mama akaniuliza mpaka sasa hivi babako hajaja.
Yaani ulimpigia baba simu?
Yeye ndo alipiga akasema nitachelewa kuja, napeleka mizigo Kia. Ilipofika saa 8 mama akashtuka akaniambiaje, mpaka sasa hivi babako hajaja? Nikamwambia ndio. Kufungua mlango tulimkuta baba amekaa hapo mlangoni. Alikuwa kama amekunywa pombe amelewa. Akaingia, mamangu akamwambia ingia ndani, akaingia ndani. Akaingia ndani akamuuliza kwa nini umelewa? Akasema mimi sijalewa sana. Akasema mimi sijalewa sana. Mama akaingia chumbani. Alivyoingia chumbani akachukua kisu. Kuchukua kisu ndo akamchoma hapa. Chukua kisu akamchoma hapa, ndo sisi tukaenda kulala. Lakini sisi tulilala hatukuelewa kitu, hatukuelewa kinaendelea nini. Ndo asubuhi tukamkuta baba yetu hapo, mdogo wangu akaanza kumwamsha, ba ba amka, ba amka, hajaamka. Ndo mpaka hiyo muda sisi tumeenda kule kwa mwenye nyumba watu anatoka, ba hajaamka. Ndo sisi tukaondoka. Ndo basi.
Wakati ule usiku mlijuaje baba amechomwa kisu?
Sasa sisi tuliona mwake masa aliingia chumbani akampiga hapa akamchoma kama hapa afa kama ameshika hivi. Damu ikawa inamtoka, tukataka kutoka nje tumuite mtu. Baba alisema nyie kalaleni. Alituambia tukalaleni. Sisi tukaenda kulala. Asubuhi tumemkuta amekaa hapo pembeni. Kama amelala. Mdogo wangu anamsha, ba amka, ba amka. Amekuwa baridi tukamshika, ba amka, ba amka, amki.
Baba aliwakataza nini kwenda kutafuta watu wa kumsaidia sasa msaada?
Mimi sijajua. Hii muda mama alikuwa anataka aondoke. Sisi tulimwambia usiondoke.
Saa ngapi alikuwa anataka
Ilikuwa ni hiyo muda saa 8. Tukamwambia usiondoke, usiondoke. Akakubali. Alikuwa anatoa maneno gani? Hakutoa maneno tu, ni kama alikuwa analia. Analia ni kama si na tukamkorogea tu maji na sukari. Alikuwa anafanya sasa hatukuelewa.